Yo what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa wa Media. Kazi yetu waga ni ile ile tu kuweza kuunlock zile information zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Moja kati ya issue ambayo inazidi kumake headline kinoma noma na inazidi kutrend kinoma noma ni ile issue ambayo inamuhusu mtu mzima Toto Badi. Wengi tunamfahamu kwa jina ambalo amekuwa anatafutia ugali stejini kama MARIOO, lakini wengi tunamfahamu kama Omari Ali Mwanga ambaye amezaliwa siku ya tarehe 31 ya Disemba ya mwaka 1995. Mtu mzima MARIOO, bifu lile ambalo linaendelea kati yake pamoja na aliyekuwa dansa wake na si mwingine mtu mzima Chino Wanaman, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Chino Kid. This time around bifu lao linazidi kuchukua sura mpya na linazidi kuibua hisia mseto kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti. This time around msanii kutokea katika record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, tayari ameshaingilia kati bifu hilo. Nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kabla sijaweza kwenda mbali, wanangu kutokea 245 Bongo Tanzania, nimekuwa na appreciate kile ambacho mmekuwa mkikifanya, mmekuwa mnatusupport sana, lakini wanangu pia kutokea 256 Uganda nimekuwa naona the way ambavyo mnasema mnapenda sana mwendelezo wa recap zetu na tunawashukuru sana kwa kile ambacho mmekuwa mkikifanya. Sasa this time around tunafahamu kabisa kwamba Chino Wanaman kwa mara ya mwisho aliweza kuweka wazi kwamba mtu mzima Aba Process ambaye ni producer wa muziki hapa nchini Tanzania, lakini mtu mzima Jaiva, moja kati ya vijana ambao wana sauti poa kabisa, na mtu mzima MARIOO ni watu ambao kumsupport katika show yake ambayo aliandaa wiki jana, na aliweza kuweka wazi kabisa kwamba ni mabrother ambao alikuwa anawategemea kwamba wataweza kumsupport, lakini kutokana na sababu ambazo wanazijua wao hawakuweza kumsupport, na yeye anaelezea the way ambavyo wametoka mbali na wao mabrother. Tunafahamu Chino Wanaman ameanza kuwa dancer wa mtu mzima Richard Mavoko kabla hata hajajiunga na WCB, lakini baadaye MARIOO alivyojipata akawa dancer wa mtu mzima MARIOO. Amefanya kazi ya udensa na MARIOO kwa takriban miaka 4 mpaka pale ambapo alikuja kujitafuta kwenye muziki mpaka kuweza kujipata most especially kwenye muziki aina ya mapiano. Sasa tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni brother kwa hawa vijana kidogo, ni mmoja kati ya watu ambao wamewatangulia kwenye game. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize aliingia kwenye game tangia mwaka 2015 pale alipojiunga na record label ya WCB Wasafi ya Mnyamkali Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Na mpaka this time around ameweza kusustain takriban miaka kama 8 hivi kwenye game. Kwa hiyo tayari vitu vingi vinavyohusiana na muziki tayari anavifahamu na anajua tofauti kwamba wasanii wanaweza kupata tofauti. Tunafahamu na yeye pia kuna wasanii ambao tayari ashaingia nao tofauti na vitu kaa hizo. Tunafahamu kabisa kwamba mtu mzima MARIOO, wengi tukimfahamu kama Toto Badi, pamoja na mtu mzima Harmonize tayari ni watu ambao wana chemistry fulani hivi na mechi. Maisha yanaenda kasi. Kuna kipindi ambacho Harmonize alikuwa ni baba mkwe wa MARIOO, yani kipindi ambacho Harmonize anatoka na Kajala, pia MARIOO alikuwa akitoka na Paula, lakini this time around tunaweza tukasema kwa sababu wamesha break up na vitu fulani kaa hizo, sio baba mkwe wake, lakini wamekuwa na chemistry nzuri kwenye kazi. Sasa tunafahamu kabisa kwamba wamekuwa na ushirikiano mzuri most especially pale inapokuja kwenye swala la kuingia studio na kuweza kufanya kazi kwa upande wa mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, pamoja na mtu mzima CEO wa record label ya Bad Nation, tunamzungumzia mtu mzima MARIOO. Tunafahamu kabisa walishirikiana katika mradi wa kwanza, moja kati ya ngoma ambayo ilifahamika kwa jina la Naogopa, mpaka nakuja kuzama mitamboni. Ngoma hii ilikuwa imetazamwa na watu takribani milioni 34,983,215, na tunakumbuka ngoma hii ilipandishwa kwenye mtandao wa YouTube. Ilikuwa ni Aprili 30 ya mwaka 2022, huku ikiwa imedondokewa na zaidi ya likes 139,000. Tunaweza tukaona the way ambavyo ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kuwavutia watu wengi na kila mmoja aliweza kuielewa mpaka watu zaidi ya milioni 34 waliweza kuitazama. Lakini pia mwaka huu pia ni watu ambao waliona mbona ile chemistry ilikuwa poa sana, wakaona si vizuri, wakaona bora waweze kurudia na kuweza kuingia booth kuweza kutengeneza ngoma nyingine ya pamoja. Hii ngoma inafahamika kwa jina la Away. Ni ngoma ambayo mpaka this time around haijatolewa video, lakini mpaka nazama mitamboni zaidi ya watu 1,232,638 wameitazama kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima MARIOO, huku ikiwa imepanda Januari 12 ya mwaka 2024. Imedondokewa na likes zaidi ya 31. Hii inaonyesha the way ambavyo wamekuwa na chemistry safi sana.
Kwa upande wa mtu mzima Rajabu Abdulkahari, CEO wa lebo ya KMW, kuna sehemu ambapo ameulizwa kwamba analichukulia vipi beef la mtu mzima Chino Wanaman, mmoja kati ya watu ambao alikuwa akifanya kazi na mtu mzima Marioo pamoja na Marioo, akasema sidhani kama vijana watakuwa na ugomvi, ninachoamini huo ugomvi wao utakuwa ni mwendelezo wa kazi zao ambazo wamekuwa wakizifanya nao and then tunafahamu kabisa kama ambavyo alisema HARMONIZE kwa maoni yake, pengine yeye anaamini kwamba hakuna bifu ambalo inaendelea kati ya mtu mzima Chino Wanaman pamoja na mtu mzima Omari au wengi tukimfahamu kama mtu mzima Marioo, lakini anachokisema anasema pengine ni mwendelezo wa kazi, tutegemee zitakuja kazi tofauti tofauti. Wameshafanikiwa kufanya kazi tofauti tofauti ikiwemo Supu ambayo ilifanya poa, ikiwa wakiwemo humo ndani mtu mzima na Chino Wanaman pamoja na mtu mzima Marioo, na iliweza kufanya poa. Sasa mimi na watu fahamu, let us well and see, tuone ni kitu gani ambacho kita happen kati ya mtu mzima Chino Wanaman pamoja na mtu mzima Marioo. Tuone kama ni watu ambao wanatuletea kazi ya pamoja au pengine ni kiki na vitu fulani kaa hizo, au pengine kweli ni bifu kama ambavyo wameweza kuiaddress wenyewe kupitia katika social network tofauti tofauti. Lakini kwa maoni yangu, kwa the way ambavyo Chino wameweza kuwekwa kwenye ramani ya muziki na Marioo, pengine hata kama kuna tofauti, ni wakati wa Chino kujishusha na kwenda kurudisha yale mahusiano ambayo yalikuwepo hapo awali kati yake pamoja na Marioo. Baadhi ya vyanzo ambavyo sio rasmi vinadai kwamba wanawake wamekuwa na nguvu nyingi, wamekuwa na nguvu sana katika utofauti wa yani marafiki wa kiume. Kwa mfano, kipindi ambacho Kajala yupo kwenye penzi na mtu mzima Rajabu Abdulkahari, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wasanii Chidi pamoja na Kile ambao walikuwa wamemeguka kutoka katika lebo ya Kings Music walisemekana kujiengua katika lebo hiyo ya KMW. Baadaye ya kutoka Kings Music walijiunga na KMW, lakini walisemekana kujiengua katika lebo hiyo kutokana na tofauti ambazo zilianzishwa na mwanamama ambaye pia alikuwa amesimama kama meneja wa HARMONIZE kwa kipindi hicho, namzungumzia Kajala Frida Kajala Masanja. Vyanzo ambavyo sio rasmi vinadai kwamba mtu mzima Paula, wengi tukimfahamu kama mtoto wa P Funk Alfred Majani, namzungumzia producer wa Bongo Records, pamoja na Kajala Frida Kajala Masanja ambao ndio wazazi wake. Kwa sasa yuko katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Marioo. Wengi wanadai kwamba pengine kuna namna moja ama nyingine ambayo amechochea uhusiano huo. I got no more to say na sign out, boom.